Naitwa Akibu Yusuf, ni mwana Simba, natokea mkoa wa Mwanza. Nashukuru sana kwa maandalizi ya sherehe walioandaa wananchi. Mimi ni mdau wa hili eneo na ni mtu anayefanya kazi hili eneo, shughuli zangu zote nahusika hili eneo, ila nawasikiliza sana, wamefanya sherehe, wanajisapoti, wanasapotiana, wanafanyana sherehe na wanapongezana kuingia nusu, ila hiyo nusu hawaisemi. Nenyewe mjauliza hata ni nusu gani ya unga, nusu ya kombe, nusu ya nini.
Sio hatuna nusu, si hatuna nusu,
Ila nahisi kuna vitu viwili, kuna vitu viwili sa
si tuna fainali baba
Unajifunza nini kutokana na mwenendo wa timu
ya Yanga.
Yes, na shughuli ambazo wamefanya kwenye sherehe nyie kama wanasimba mnajifunza nini?
Simba hatujawahi kuazimia kuifikia nusu shirikisho,
Mna robo,
huwa tunawazia kuifikia nusu klabu bingwa.
mna robo nne ambayo ni kilo,
Hata malengo ya Yanga ya kuwa kuifikia fainali au nusu shirikisho ni klabu bingwa.
ambayo ni
Ni bahati mbaya wamedondokea kule. Ni haki wajipongeza kwa walichokifanya na walipo kwa sasa, ila sisi tumewasapoti kwa wana Nzengo na Watanzania basi. Ila sisi tunashukuru kwa tulipofika na tulipotolewa. Tumetolewa na nani? Nyie mnajua sawa, tumecheza na nani na wao wamecheza na nani na wamefikia hatua gani na watakutana na nani. Basi ndio kilicho cha msingi. Naipenda timu yangu Simba na naisapoti klabu yangu Simba na namsapoti mwekezaji wa Yanga wa Simba Sport Club Mohamed Dewji.
Mnajisikiaje mnavyoimbiwa robo robo robo? Yani hata
Robo ipi?
mara nne inakuwa kilo.
Yaani wewe uniambie robo ipi ili nikujibu.
Zungumza na nini?
Unijibu robo ipi? Ndio nachokuomba.
Mnajisikiaje mnapoimbiwa robo?
Robo ipi? Hawaimbi robo kwa kuitamka ni robo gani ya unga, ya mchere, ya klabu bingwa, ya shirikisho.
Wana robo hizo
Leo wao wanaimba robo. Sisi tunawaambia waimbe robo waliokuwa na malengo nayo basi.
nne.
Ndio tunachokiomba. Tutawajibu.
Kwa utani kama huu wa
Tona
Umeshiba lakini.
utani huu
Kwa sisi wana Simba, sawa. Tunashukuru kwa sababu tumeshiriki. Mimi ni mwananzengo na niliwahamasisha wanasimba wenzangu tuvae jezi kwa sababu tuliombwa. Sherehe haiwezi kufana bila mtani wako. Yaani sherehe bila adui, hiyo sio sherehe. Ndio maana umeona wao wote mimi niko siwezi kuambia kamati niliyopo ndani ya hii sherehe. Sawa. Hata nikwambia walioko ndani jikoni ni wanasimba. Ila tunashukuru sana. Sawa. Maandalizi hii siku mimi nasema hivi, nikimtoa Azam na waomba wasikwepe fainali FA.
Hatukwepi.
Nikutane nao. Tutawaalika nyie tuje tukutane hapa fainali. Nimeshachukua lile kombe sasa la Azam. Nimewakanda wanavyosema wao huwa wanawakanda watu. Nitawakanda fainali. Yale makando ya kwanza wanasema tuliwaotea tumeroga. Mimi siombi kuroga. Tutawakanda fainali FA, tutawaalika nyie waandishi wa habari wote. Tutakuja muone sasa. Tutaanza kuzungumzia. Mimi nikiwaomba shirikisho wase wanaongea robo ipi?
Tunabeba vyote. Tunabeba vyote.
Nyie amuoji. Ndio kinachoniuma nyie.